Eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Mkutano wa maombi maalum uliowalenga wahudumu wa Tuk Tuk uliendeshwa mjini humo. Maombi haya yalilenga kuwatakasa madereva wa vyombo hivyo vya usafiri kutokana na ongezeko la ajali zinazowahusisha hasa katika barabara ya Namanga. Mbali na kile wanachodai ni wembamba wa barabara hiyo, wahudumu hao zaidi ya 200 walilalamikia kudhalilishwa barabarani na wahudumu wengine.
Na wakati sasa tuktuk yetu, kwa sababu labda madereva wengine wanaidharau, wanaona kama ni gari ndogo. So wakati inafika mahali unaona mwingine ameovertake, hataki kuhesabu tuktuk kama inafuata the right side. Kwa hivyo akiovertake, nao wameweka mawe kando zile cabros. So hata akijaribu kutoroka hana nafasi. Kwa hivyo anakuja anakuwa crushed. Na hiyo na tena hawajaweka bumps. Hizi gari zina speed sana.
Na katika kaunti ya Taita Taveta, eneo la Voi, wakazi wa Mbololo wamelalamikia hali mbaya ya barabara zao, wakieleza kuwa kuna waathiri pakubwa katika usafiri hasa wakati wa dharura.
Sasa hii daraja tangu ifanywe itengenezwe, hatuna njia ya kuja na gari, gari haiwezi kwenda huko mbele, inafika hapa ni mwisho, na tukiwa wagonjwa tunabebwa na wheelbarrow mpaka hapa. Basi mimi nashukuru kwa leo mmekuja, ili shida hii pengine itaisha kwetu, kwa sababu tunataabika kina mama, watoto wanapelekwa shule mpaka mama alete mtoto mpaka hapa asije akaanguka ndani ya mtaro.
Vilevile, kutokana na mitaro na mashimo kwenye barabara hizo, wakazi wanahofu kuwa watoto hasa wanaokwenda shuleni wanakabiliwa na hatari ya mauti au kujeruhiwa.
Watoto wanapelekwa shule mpaka mama alete mtoto mpaka hapa asije akaanguka ndani ya mtaro, na ndio mtoto aende shule, na mtoto ni mdogo, wengine ni wanasari, mpaka abebwe aletwe mpaka hapa darajani ndio apelekwe huko shuleni. Sasa sisi leo tunaomba wakubwa wetu watusaidie kwa shida hii ambayo tulio nayo.
Kadhalika, wamewataka viongozi wao kuwajibika kwa kuwaboreshea miundo msingi hasa barabara. Eunice Omolo, QTV.